Tueleze, umepata nafasi ya kufika hapa hospitali ya taifa Muhimbili, eneo la Moi, jinsi ambavyo umewaona waathirika wote wa ajali ambao ni mashabiki wetu walikuwa safarini kufika hapa Dar es Salaam kushuhudia mchezo hii leo usiku.
Kweli. Ni kweli tumepata taarifa hii majira ya asubuhi leo kwamba gari mbili, moja ambayo ilikuwa inatoka Rungwe na nyingine ambayo ilikuwa inatoka Tunduma zilikuwa involved na ajali. Eneo moja ilitokea eneo la Morogoro na lingine ilitokea eneo la Chalinze, lakini wale wa Morogoro ni mtu mmoja ambaye alipata majeraha, lakini hivi sasa ameruhusiwa na anaendelea kupata na matibabu akiwa nyumbani. Na la pili, hao ambao walipata ajali eneo la Vigwaza ndio kulikuwa na majeruhi na wengine wamepata kifo, kwa maana kwamba wawili wamefariki dunia na wanne majeraha yao yamekuwa ni makubwa, wamesafirishwa kutoka Msoga kuja hapa Muhimbili. Tunawashukuru sana madaktari na wahudumu wote wa afya na taasisi ya MOI kwa ujumla, wamepokelewa vizuri na wanaendelea kupata matibabu. Jambo kubwa na la msingi, wanasimba na wapenzi wote wa soka waendelee kuwaombea, na wale ambao watapata fursa, licha ya kuwa kwa sasa kutokana na hali zao hairuhusiwi kuwatembelea, waje kuwafariji na waendelee kuwafariji na kuwaombea wenzetu ambao tulikuwa katika nia moja ya kufanya mchezo wa soka kuwa ni kiunganishi chetu wa Tanzania na wapenda soka kwa ujumla. Kwa hiyo hali za majeruhi si mbaya, lakini kwa kuwa wanaendelea matibabu hatuwezi kusema ni nzuri. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, na wenzetu viongozi wengine ambao walikuwa wamekwenda Chalinze wametupa taarifa kwamba kuna baadhi ya majeruhi wameruhusiwa. Kwa hiyo club inatoa pole kwao na kwa familia, na tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba hakuna jambo litakalokuwa na tabu katika wakati huu mgumu kwao na kwetu, kwa maana kwamba leo ilikuwa ni siku ya furaha kuelekea katika mchezo, lakini imetokea majonzi. Kwa hiyo labda tu dada hapa ambaye naye alikuwemo katika msafara anaweza akatoa salamu ili wale ambao wako nje ya Dar es Salaam na maeneo mengine wakamsikia. Karibu.
Zungumze hapa, unaitwa nani na ungejitambulisha pengine unapotokea.
Asante. Kwa majina naitwa Agnes Angetile Muhenga, natokea Kiwila Tukuyu wilayani Rungwe. Kwa kweli leo ilikuwa siku yetu ambayo ni mbaya sana. Tulikuwa kwenye msafara wetu, tulikuwa na gari tatu zimetoka wilayani Rungwe. Tukaa sisi tumetangulia, tumefika Mlandizi, napigiwa simu na mwenyekiti wa Kiwila, tawi la Simba Kiwila, mama, tumepata ajali mbaya, na kukata simu. Hapo hapo nikamuomba dereva apaki gari, nikachukua usafiri wa bodaboda kukimbia hadi eneo la tukio. Kwa kweli kufika sehemu ya tukio tukakuta majeruhi wote wako chini wamelala. Mungu tunawashukuru matrafiki walikuwepo pale sehemu ya tukio, walikuwa kipaumbele sana, walikuwa na mstari wa mbele sana kusaidia majeruhi wetu. Kwa kweli natoa pole sana kwa wanasimba wote Tanzania nzima, mashabiki na wanachama kwa kutuombea. Tawi la Chalinze Bigi na kamati yake wote tunawashukuru kwa niaba, hawajatuacha, tulikuwa nao bega kwa bega toka tunatoka Vigwaza hadi tunaenda hospitali ya Msoga. Na hapa sasa hivi tukapata rufaa ya kuja na wagonjwa baadhi, wapo wanne kuja nao Muhimbili. Kwa kweli tunashukuru sana mwenyekiti wetu Mangungu na kamati yake nzima, hawajatuacha, wametuma wajumbe wilayani, wamekuja kule Msoga hospitali, na leo tuko naye hapa, tuko naye Moi. Kwa kweli tunashukuru sana sana sana. Kweli Simba ni nguvu moja, kwa kutuliwaza, kwa maombi, kwa kila kitu. Jamani, tunasema asanteni sana Wanarungwe.
Asante sana mama.
Asante sana, nashukuru sana.
Mwenyekiti tu, pengine mtu anaweza akajiuliza taratibu labda za kuja kuwaona, labda yeye haja kuona kuingia ndani, nini ambacho kinaendelea?
Kama nilivyosema awali, kwa maana kwamba sasa hivi wamepata zile huduma za awali na madaktari wanaendelea kuchukua vipimo kwa kuweza sasa kupata hatua ya mwisho ya matibabu yao itakuwaje. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza tukatamani kuja kuwaona, lakini nadhani kuanzia kesho watakapokuwa wako kwenye wodi zao, basi wanasimba wote watakuwa na fursa ya kuja kuwafariji na nini. Lakini kwa leo hii mpaka kesho sidhani kama itakuwa ni wakati mwafaka sana.
Sawa, tunashukuru na asante sana.
Asante sana.